Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Shuhudia Young Africans tayari ishakwisha kuanza maandalizi kuelekea katika mbungi ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo finali tarehe 26. Young Africans mpo nyumbani dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Kwa namna ambavyo umetazama maandalizi ya wachezaji, inatengeneza tafsiri gani?
Maandalizi mimi na uhakika kwa namna ambavyo kikosi chetu tunakiona kipo vizuri kwa kupambana, kwa sababu wachezaji wanajua jukumu lao kwenye hii michuano. Ni michuano ambayo mikubwa sana. Mikubwa sana, na hususan Tanzania tumebaki peke yetu. Yaani Tanzania sasa hivi klabu bingwa kuna timu moja tu. Hao wengine wanacheza kombe lisilojulikana la Luza huko. Huko mpaka guest yenyewe shida. Ndege yenyewe huko napanda MDCM ile kama Mbagala. Unanielewa? Kwa hiyo klabu bingwa show zilizobaki ni klabu bingwa za Yanga, show za kibabe wameingia kwenye mfumo tarehe 26 Mungu inaenda kuwaka pale Benjamin Mkapa. Show za kibabe, klabu bingwa. Hii inaitwa klabu bingwa. Sio kombe lisilojulikana julikana logombania goli sijui mlala mleweki. Tupo klabu bingwa, show za kibabe zimerudi tarehe 26. Hizi ndio show ambazo kwa unasubiria kwa hamu. Ndio show za kina Pacome ndugu yangu. Hizi ndio show za kina Stephane Aziz Ki. Hizi ndio show za kina Maxi Nzengeli, mzee wa kupitisha mitobo watu. Hizi ndio show za kina Djigui Diarra. Ameingia kwenye nini ile? Golikipa bora Afrika, yuko Djigui Diarra peke yake. Sema masiala. Hizi ndio show ambazo kwa unasubiria kwa hamu. Hapa Tanzania hapa hili kombe kama bonus tu. Sisi focus yetu ukiangalia hata namna ambavyo Engineer Hersi amefanya usajili. Hii sajili ni ya kwenda klabu bingwa. Hapa Tanzania sisi hatuna mpinzani. Tushapiga pelesu pelesu mara nyingi sana, makofi kama ameiba mboga ya familia. Ushanielewa? Kwa hiyo hakuna hapa hamna cha ziada. Sisi tunaenda klabu bingwa kuhakikisha kwamba tunawapa burudani Tanzania mzima inatoa tunapata burudani kutoka kwa Young Africans. Show za kibabe zimehamia Lupaso. Njoo mwananchi ufurahie. Hata we Dunduka, hata we Kisugu njoo ufurahie. Njoo ufurahie pale Benjamin Mkapa. Sio mnacheza makombe yasiyojulikana, gombania goli hayo. Hayajulikani. Makombe hayajulikani. Unaambiwa hata ndege hamna kule. Guest zenyewe hamna, guest zina kunguni. Njoo klabu bingwa. Tuko sisi hapa wababe. Tarehe 26 kinaenda kuumana pale.
Al Kisas Hak Al Hilal walishai kuweza kuwapiga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, mnawapa tahadhari gani kuelekea kwenye tarehe 26 mwezi huu?
Kisasi haki bwana. Tuliipa kisasi kutoka kwa Rivers United, tukaja kulipa kisasi kwa TP Mazembe Englebert kutoka pale Kongomani. Tulilipa kisasi, tulipiga nje ndani pelesu pelesu, nje ndani. Mazembe Tanzania hii hakuna timu ambayo imewahi kumfunga nje ndani zaidi ya Yanga. Tanzania hii toka iumbwe dunia ya mpira Tanzania hii tumempiga sisi TP Mazembe, kunguru mweusi, kunguru wa blue, kunguru kijani, nje ndani Young Africans. Simu zilianzaga kuita toka kule. Kwa hiyo show za simu zinarudi tena hapa. Kama kawaida show za simu zinarudi. Kisasi haki, Al Hilal wameingia kwenye mfumo. Simu zitaita sana. Simu zitaita sana tarehe 26.
Kwa namna ambavyo natazama na mnawatamani sana Al Hilal, Gamondi awaandalie dozi ya aina gani, ya goli ngapi hivi?
Unajua Gamondi toka alivyotokea hizi mechi mbili watu wakaimba imba tena taarabu. Sijui anaondoka sijui nini. Ile yote mimi nakupa hii. Ile yote hii kodi, ile yote ni uoga. Ile yote ni uoga. Wanamogopa. Yaani nilichogundua timu za Tanzania zinamogopa sana Gamondi. Sana. Wanamuogopa vibaya mno Gamondi, wanamuogopa vibaya mno. Yaani nilikopo wameandaa watu propaganda Gamondi sijui kimekwenda kimerudi. Woga. Wakikumbuka zile dozi anazowapa zile 5 2 3. Yaani ile ni uoga kwamba huyu kwa nini haondoki? Kwa hiyo unaona kabisa Gamondi sasa ndo anaenda kufungua turbo sasa. Yaani ameshasema kwamba zile mbinu, kwa sababu unajua siku zote mwana mwalimu hatoagi mbinu zote. Anatoaga nusu na robo. Sasa ndio sasa hivi anaenda kufungua turbo. Gamondi wanamuogopa Tanzania nyinyi. Oho. Kwa hiyo unaona kabisa Al Hilal wanaenda kufunguliwa turbo.
Turbo inaenda kufunguliwa tarehe 26, kodi zote zinaenda kufunguliwa pale. Mimi napiga hapa goli 5 wale.
5.
5 napiga hapa.
Ibenge anawafahamu Ibenge.
Usiishi kwa kukalili. Unaishi kwa kukalili. Ibenge ndo nani? Yule mfumo wake wa kucheza goli moja unarudi unapaki basi. Hii Yanga sasa hivi sio ile Yanga ile akina nani sijui mara umefunga goli moja una Hii Yanga sasa hivi hamna kupaki basi. Ushanielewa? Ukipaki basi unakula 5. 5 zinakuhusu. Kwa hiyo Yanga sasa hivi sio kupaki basi. Ukipaki basi imekula kwako. Ibenge kazi unayo, umeingia kwenye mfumo, tunakuja hapa kufungua turbo. Wameingia kwenye mfumo na turbo zinafunguliwa hapa tarehe 26.
Sawa sawa. Wana Yanga, usani tuzungumzie kwenye upande wenu wa Yanga kubwa. Mmejipangaje kuweza kuisupport timu yenu kuhakikisha kwamba inakwenda kuweza kupata matokeo chanya kwenye huo mchezo?
Kwanza kabisa tumejipanga kusapoti klabu yetu kuanzia kwenye management, namna ambavyo uongozi unahitaji. Uongozi unahitaji kila mwana Yanga awe na kadi. Kadi ambayo haidaiwi. Kadi bila malipo ni mzigo. Kwa hiyo tunahakikisha kwanza wana Yanga tunaanza kwa kusapoti klabu yetu kwa kujiandikisha kuwa wanachama halali wa klabu yetu, kuhakikisha kwamba kila mwana Yanga kubwa awe na kadi yake ya wanachama. Ushanielewa? Tukitoka hapo tunakuja sana kwenye show za dakika 90. Show za dakika 90 tunazianzia pale tarehe 26. Hizi show sio za kukosa mwana Yanga kubwa. Mimi kama msemaji wao sinaga jambo dogo, sinaga pambamba. Hizi show sio za kukosa wana Yanga kubwa na wana Yanga kwa ujumla. Twendeni tukasupport timu yetu kuhakikisha kwamba Al Hilal tunampiga pelesu pelesu, tukienda kule kwao tunaenda kukamilisha ratiba tu. Tunaanzia hapa, wameingia kwenye mfumo. Show hii ni ya kwetu wote wana Yanga. Fanya utakavyofanya, hangaika utakavyohangaika, kila kona wewe nenda, hakikisha kwamba Yanga wanapata ushindi hapa. Ushindi, advantage ya kwanza kwenye hii michuano ni nyumbani. Tuhakikishe kwamba nyumbani hapa tunampiga pelesu pelesu za kutosha huyu mbwa koko huyu ndugu yake Dunduka Kolokwinyo, tunampiga hapa migoli ya kutosha sana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hangaika utakavyohangaika mwana Yanga, pambana utakavyopambana wana Yanga, twende. Tukaanze kwanza kuwadhoofisha, wakiangalia tu ile namna ambavyo tutakavyojaza uwanja, wao wenyewe wanarudi nyuma, unaona hii imekuwaje tena? Hii ndio ardhi ya Mama Samia. Yaani watu tutakavyojaza. Kwa hiyo twendeni. Twendeni, na kama kawaida tumuunge mkono mama, mama ameshatunga mkono vya kutosha sana, tusimwangushe. Twendeni tukahakikishe kwamba ule uwanja tunaujaza mapema sana. Kila goli mama anatoa mzigo wa kutosha. Kwa hiyo twendeni tukashangilie ndani ya dakika 90 kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wana Yanga kubwa. Mimi ndo msemaji wenu, twendeni tukaujaze uwanja mapema na wana Yanga wote waliokuwa mikoani, Dodoma, sijui wapi huko, kina Babaji, akina Bwana Maji Zanzibar, twendeni tukaujaze ule uwanja kuhakikisha kwamba hawa Al Hilal, huyu Ibenge tunampiga pale supelesu. Huyu Ibenge kwetu sisi tafsiri ni kama kunguru tu, kunguru mweupe. Tunampiga pale supelesu hapa mpaka apotee njia. Yeah.
Na goli la mama lipo kama kawa, na kiwango kuanzia hatua makundi kiliongezwa kwamba ni milioni 10 kwa kila goli. Kwa hiyo Young Africans, kwa mujibu wa kwako Ally Yanga, unatamani mpate milioni 50 kwa mabao 5.
Sana. Tena hata ikizidi sisi safi tu. Safi. Tunatamani tupate hata goli 10. Hata goli 10 tupate. Akiingia kwenye mfumo tu tunampiga wiki. Mimi nakupa hii. Al Hilal akiingia kwenye mfumo, nakupa kodi. Al Hilal akiingia kwenye mfumo, mimi nampiga wiki. Wiki si unajua eh? 5 zile kujumlisha na 2, wiki hiyo. Kwa hiyo haijalishi kama tutamfunga hapa goli 5 au 7, tukienda nyumbani kwake tunapiga hivyo hivyo. Tunataka wiki. Si watatua kwenye hii airport hii Mwalimu Nyerere Julius Terminal 3 Alafu akitoka hapo anaenda hotelini nakupa kodi, tunawapiga pelesu pelesu, tunapiga nje ndani Al Hilal.
Sasa tuzungumzie pia na hii Young Africans, mmekuwa mkizungumzwa sana kuhusiana na ishu ya kocha Mwalin kwamba huenda akaenda akachukua viatu vya msaidizi au huenda akaenda kwenda kama kuwa mkurugenzi wa ufundi. Unadhani kwa nini Mwalin anahusishwa sana na Yanga?
Yanga bingwa. Yanga bingwa tu. Kama bosi kashasema Yanga bingwa, hivyo vingine mimi sijui. Yanga bingwa. Sisi mashabiki tupambane tu kuipigania timu yetu, kuhakikisha inapata matokeo kwa kila mechi, tujitoe, tujisajili, tuwe wanachama, mambo ya technical bench, mambo sijui nani kiongozi gani, nani anakuja kuwa nani, hivyo vitu ni vya ndani. Hivyo ni vitu vya ndani. Mimi na focus na timu yangu kwamba ikicheza nipate point 3, tupate matokeo mazuri, kujihakikishia nafasi nzuri, maisha mengine yaendelee. Kiongozi yote atakayekuja, mtu yote atakayechaguliwa na uongozi, kwangu mimi no comment.
Una baya.
Mimi sina baya. Yeah.
Akija Mwalin Yanga, Ally Yanga una baya.
Yoyote atakayekuja mimi kwa engineer, kwa utawala wa engineer, mimi sina baya. Ila siwezi kusema tunataka fulani aje, sijui nani fulani asije, la, mimi nishatoka huko. Mimi sasa hivi napambana na kiongozi yoyote atakayekuja, tunaunga mkono. Tunaunga mkono jitihada za viongozi wetu.
Ili kuhakikisha kwamba Yanga anazidi kwenda mbele. Ndio maana slogan yetu daima mbele, nyuma mwiko. Maisha mengine yaendelee.
Zungumza na nakutazama hivi sasa, neno la mwisho unaambia nini ALLY Yanga?
Ya wanachama na wapenzi wa Yanga, tuunge jitihada za viongozi wetu, tusapoti klabu yetu, tuipambanie klabu yetu kila napokwenda, inapofika. Yani sisi tuwe kila napokwenda Yanga tuwe kama wenyeji. Yani wasijisi kuwa wapweke wachezaji na viongozi. Yani popote watakapotia miguu tufanye kama sisi ndio wenyeji, tuwapokee, yani tuonyeshe ile hali kwamba wapo nyumbani. Kwa hiyo tuunge mkono, tusapoti wachezaji. Kuteleza kupo, kufungwa kupo, kudraw kupo, kushinda kupo. Hivi vitu vyote ni moja ya matokeo ambayo yapo kwenye mpira. Tusivunjike moyo, tuunge mkono wachezaji wetu wanapoteleza, wanapofanya vizuri, ni wa kwetu, hawa ni wa kwetu, ni wachezaji wa kwetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa support, tuendelee kuwaunga mkono wachezaji pamoja na viongozi kuhakikisha kwamba sisi tunaendelea kupigania ubingwa wa 31.
Sasa nikushukuru sana ALLY YANGA.
Haya, asante.
Nyuki akumbatiwi?
Kesho wai.
Nyuki akumbatiwi?
Kesho wai.
Nyuki anapigwa busu?
Sita Yanga bingwa.
Asante sana ndugu yangu. Hayo ni maneno ya ALLY YANGA, shabiki kindakindaki wa Young Africans ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa. Mambo mengi zaidi ya kimichezo, hasa hasa ni maandalizi makubwa ya timu yao kuona namna gani ambavyo atakwenda kuweza kupapatuana au kuweza kupambana kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tarehe 26 atakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Mimi naitwa Clinton F. Makibode Sabo Machine Ball Computer, nilikuwa hapa kukuletea interview maalum kabisa siku ya leo. Nyuma ya kamera yuko Amani Mtita AP Classic wewe ambaye anafanikisha mchongo mzima wewe kunitazama kwa uzuri na kuweza kunisikia kwa ufasaha zaidi. Tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, hotel ya kisasa zaidi ambayo inapatikana maeneo ya kisasa Dodoma. Fika kwa namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata huduma mbalimbali, huduma ya maradhi, chakula pamoja na vinywaji, wana swimming pool, kuogelea ni bure kabisa, breakfast ni bure kabisa, wifi ni bure kabisa. Fika kwa namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata hivyo vitu vyote kwa gharama nafuu sana. Lakini tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Secondary School ambayo ni shule ya sekondari ya wavulana na wasichana ambayo hivi sasa inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza hafla za masomo kwa kidato cha kwanza kwa muhula wa mwaka masomo 2025. Fika kwa namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata nafasi ya mwanao au kijana wako kwenda kuweza kupata elimu bora zaidi. Mbali na masomo ya kawaida, anakwenda kuweza kupata elimu mbadala au masomo ya ziada kama kilimo, biashara, lugha ya Kichina, masomo ya michezo pamoja na somo la muziki ndani ya Sullivan Secondary School. Walikuwa wana boys lakini hivi sasa wana girls secondary school. Fursa ni kwako kuweza kumpeleka kijana wako. Nikushukuru sana, endelea kuweza kutazama pindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki na moja wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.